Naitwa Bwana Mohamed Sufiani Mkombozi. Ni shuhuda wa tukio lililotokea tarehe 9 mwezi wa 11 2019. Nilikuwa naangalia mpira jana usiku kwenye mida ya saa 5. Baada ya mpira kuisha kwenye mida ya saa 7 kasoro, nilitoka nje kwa ajili ya kuangalia usalama. Lakini nilipofika mitaa ya karibu na geti langu, nilikuta kuna moshi umetanda mkubwa tu angani. Nikataka kujua ule moto uliotanda unatokea wapi, maana nilipata kushtuka. Sababu kama ingekuwa ni matakataka ungeujua, lakini ule moto ulikuwa ni kama ni sehemu ambapo wanaungua, ni kama nyumba inaungua. Basi baada ya kutoka pale kufuatilia ule moshi, nikakuta ni ofisi ya kata ya Wireless imeshika moto maeneo ya madirishani na mapazia. Nilichochukua hatua ya kwanza, nilikwenda sababu nilikuwa na ndugu zangu baadhi walikuwa wamekuja kuangalia mpira kwangu. Nikawaambia tukaanza kuchukua ndoo, tukaanza kumwagia maji. Lakini wakati namwagia maji, ile kitendo cha kumwagia maji, moto ulikuwa unalipuka zaidi. Na ule moto wakati unalipuka zaidi, ulikuwa unatoa harufu ya petroli. Sasa wakati unatoa harufu ile ya petroli, basi kuna ndugu yangu mmoja ambaye ni afisa wa usalama ametoka Dar es Salaam, yuko likizo, akashauri kwa sababu bwana tuvunje mlango kwa ajili huu moto kuuzima kwa nje ni ngumu. Basi ndo tukaingia kwa kutumia mlango, tukaudhibiti ule moto na tukatoa baadhi ya vitu tukavirusha nje. Baada ya hapo ndugu yangu yule akawasiliana na maafisa wa usalama wa hapa mkoa wa Kilimanjaro, wakaja OCD, RPC, wakaja kwa ajili ya kushuhudia tukio hilo na kuweka ulinzi wa askari. Nadhani baada ya hapo ndo askari wakabaki, wananchi wakatawanyika. Wananchi walijitokeza, majirani walijitokeza baada ile kusikia vishindo vile vya uokoaji wa uzimaji wa moto. Basi baada ya pale askari wakabaki kuendelea na ulinzi na usalama pale, sisi tukataka kupumzika. Ndo hali halisi ya tukio hili mimi nilivyoliona, na maana ndo shuhuda namba moja niliyolishuhudia tukio hili.